Nataka kuomba na mtu ambaye anasikia alikuwa na mawazo mazito wiki mzima, ameona maisha yake kama haionekani na Mungu, lakini Bwana amesema yule mtoto akakua, akapendwa, akapanuka, lakini akaishi maisha ya kujielewa. Kuna mtu amepitia hali fulani, maisha yako ukahesabu ni bure, lakini Bwana anasema tayari amekupenda, tayari anakubariki, tayari amekutetea, maana adui zako wanaenda kukaliwa na malaika wa Mungu. Hallelujah. Kama uko pale na unahitaji maombi ya aina hiyo, just come forward. Tuko na dakika kama 3-4 ambao zitakusaidia. Dakika hizo ni za kukusaidia. Hallelujah. Ninakutayarisha mapema. Siku ya Sunday tutakuwa na programu ya deliverance ya ajabu sana hapa kanisani. Kuna uwezekano ikose kukuelea vizuri, maana Mungu atafanya kazi hujawahi ona. Au maybe umekuwa moyo mgumu, umekuwa unaona hausikii, hata ukiomba hausikii. Ile breakthrough itakuwa Sunday inayokuja, itakuwa ya ajabu maishani mwako. Hata kama utalipia mtu kutoka ushago, mwambie akuje. Bali hapa Mungu atafanya kazi. Tafika mapema, tutakuwa watu wa kuomba. Mapema tutakuwa watu wa kupraise. Tutaimba hapa asubuhi sana, na Mungu atatenda kazi ambayo ameniahidi. Inua mikono yako na kuombea sasa. Baba, ni asante kwa ajili ya kutayarisha watu wako ambao Bwana umewatayarisha ili wapanuliwe mipaka. Ninawaombea matayarisho Mwokozi, wacha wapande mioyo yao katika imani ya kwamba watu hawa wanabarikiwa baraka zako wewe Mungu, ambao haziwezi zikaondolewa na laumu za mapepo na mashetani, haziwezi zikaondolewa na laumu ya watu wa majini. Nguvu zako zitawashinda mapepo na wachawi aina yote, vitengo vyote vya uchawi katika jina la Yesu havitakuwa na nguvu maishani mwao. Watu wa Mungu hawa watainuliwa na kupanuliwa mipaka, na watabakia wanyenyekevu, watakuwa wanyenyekevu hata wakiwa na pesa na miili mizuri. Mwokozi, watakuwa waaminifu, watatembea kwa imani, watapenda na kuheshimu watumishi wa Bwana, watapenda na kuheshimu mambosi zao hata wakati watainuliwa Mwokozi, katika jina la Yesu ninasema kuinuliwa katika jina la Yesu, ninasema kupanuliwa mipaka katika jina la Yesu, ninasema kuinuliwa na kuheshimika katika jina la Yesu. Ninasema Bwana waponye, Bwana wabariki, Bwana wainue, Bwana watendee, Bwana watendee, Bwana wainue, Bwana watakase katika jina la Yesu. Na upokee hiyo ni ya kwako, na upokee hiyo ni ya kwako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Ushakatala babusaka. Mungu wa mbingu akufanikishe. Baba wa majeshi akutende mema. Mungu wa Israeli akutetee, akalie adui zako, wafedheheke wengine wawe chakula cha waumbwa, wengine wawe chakula cha mbwa. Neno la Bwana limesema kwa kitabu cha Zaburi, maadui zako wengine watapeanwa kwa mambwa, hawatakutaabisha tena na mapepo, hawatakutaabisha tena na majini. Ni kwa sababu Bwana ngome ya uzima ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtu kanisani apigie Yesu makofi, mtu kanisani apigie Yesu shangwe, mtu kanisani amshangilie Yesu. Ni kwa sababu kuna uwepo wa Bwana katikati yetu. Bwana ako hapa, anawainua, anawatambua wamepokea neno lake, anawatambua waliopokea na unyenyekevu, amewatambua wateule katika jina la Yesu. Haleluya. Kushakatalababus. Kama uko hapa, jina lako lina C, jina lako lina C, Na jina lako liko na ndi, jina ka, jina nda, just come forward. Nina ombi lako, nina ombi lako, nina ombi lako. Kama uko hapa, jina lako lianze na C na D, basi come forward. Lama sakalababusa. Kuna mahali katika hiyo injili, kuna mahali kwa hiyo injili, kuna mahali kwa hiyo injili umeishika vizuri. Kuna mahali kwa hiyo neno limepita, kuna mahali umepashika ukasikia ni pako. Ndio sababu sina kazi nyingi ya kufanya, changu ni kudhihirisha mkono wa Bwana maishani mwako. Kuna mahali umesikika na Roho wa Bwana umeshika, kuna mahali umeshika. Mimi siku zingine ungekuwa maybe umeichukulia tu hivi, lakini leo kuna mahali kwa hiyo injili umeshika na Bwana amekupenda. Bwana amekupenda. Kuna mambo shetani amejaribu kuzuilia maishani mwako, lakini sasa yatakuwa kwako salama. Mungu atapitia kwako na itakuwa salama maishani mwako. Kuna mambo itafanyika ambaye umeitarajia siku nyingi. Kuna heshima itapatikana ambaye umeitarajia siku nyingi. Huenda heshima ilikuja, lakini watu wengi hawakutambua umeheshimika. Wengine wamebaki na dharau ya kitambo, lakini Bwana ananiambia maadui zako wanaenda kukaliwa na malaika aliyekalia jiwe iliyofunga milango iliyokuwa kwa kaburi la Yesu. Katika jina la Yesu ninatambua nguvu za Bwana juu ya maisha yako. Wacha Mungu akutetee adui aina yote, hata ni kama ni nyumbani, hata ni kama ni majirani, hata kama ni kabila yako, katika jina la Yesu. Wacha wateleze wakati wanaokukimbiza, wawe vipofu na wasione tena, katika jina la Yesu Kristo. Nawe upepee na utambuliwe na Bwana, akuinue na akutende mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafedhehesha mapepo na maadui zote, maadui wa uchawi, majini wanaoweka mitego katika biashara na kwa njia zako na katika nyumba yako, uzao wa tumbo lako, huwe na baraka, huwe na baraka, huwe na baraka, huwe na baraka, huwe na baraka. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tambua mama huyu, tambua mama huyu, kuna njia amesikia, kuna mahali amesikia, akasema nihesabike, muhesabu mmoja wa heshima, muhesabu mmoja wa uponyaji, katika jina la Yesu. Kusakata labahusa limakalabusana yekerebeko katiribabosana, kwa jina la Yesu, mapepo zote zilizoweka mitego ukiwa mtoto mdogo, kwa sasa nategua mitego hiyo katika jina la Yesu. Wacha waanze kukuona sasa umeheshimika, umekubalika, umepepea, umetembea. Tembea na nguvu zake Bwana, tembea na uwezo wa Bwana. Bwana aondoe aina yote ya dharau maishani mwako. Lama sakala limaka sakatalaba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa sababu kuna mpango mzuri maishani mwa huyu mpendwa Bwana. Nguvu zote za giza zinazuilia hatua zake, kutembea kwake, katika jina la Yesu. Wacha uweke maadui wateleze, maadui wateleze, maadui wateleze, maadui wateleze, na pepe hakitembea kwa nguvu zako, kwa baraka zako, kwa njia zako Bwana uonekane. Uponyaji kwa imboma, kwa kasi ya mikono yake, kwa uzao wa tumbo lake, katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakuamini kama Mungu mwenye nguvu na uwezo. Umesema ni wewe ni ngome salama, tukukimbilia wenye haki tuwe salama. Wacha awe salama, wacha awe salama, usawa wa tumbo lake uwe salama, usawa wa tumbo lake uwe salama, katika jina la Yesu. Tupigie Yesu makofi, tumpigie Yesu makofi. Na wapa mkono wa baraka.
Mkono wa baraka. Watoto mmependwa, watoto mmependwa, watoto mmependwa. Bwana wabariki, mmependwa. Bwana wabariki na wasindishie neema yake Bwana. Bwana watende mema. Bwana wakumbuke siku nyingi, sio leo tu. Haleluya, haleluya. Yesu awakumbuke, sio saa hii peke yake, na hata mkitoka hapa, na hata mkitembea njia zenu, wacha Bwana, wacha Bwana, wacha Bwana. Rabusha irimakata rababusendorobosai riamakata rababusandorobosika, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kuna wasee wawili watabarikiwa na Bwana hapa tu. Hao wasee Mungu awabariki. Majina yenu yanaoanza na T, just T peke yake. Jina hiyo T. T. Jina lako kama linaanza na T, come forward. Kama jina lako linaanza na T. Dada wewe umevalia inaitwaje hiyo rangi? Bwana anakuita mtoto. Kuja hapa, wewe umevalia hiyo suti ambao Bwana anakuita mtoto. Jina lako linaweza kosekana kwa majina ya mafunzo ya walimu, lakini Mungu anakuita mtoto. Kuna mambo hutaki kujua, kuna mengi sana umesikia kwa neno la Mungu ukaamua kuacha vitu zingine, kuacha mambo fulani, kusema sasa nimesikia, ningetaka kufaulu kwa njia hiyo. Mungu amekuita mtoto. Mungu amekuita mtoto. Na ukisikia jina mtoto, ujue umekubalika kwa hii kanisa. Hii kanisa iko na baraka zako. Hii kanisa iko na baraka zako. Atakuinulia hapa. Ninasikia rohoni umehangaika sana. Ulikuwa umekaa sana kipindi mrefu bila kupata pesa, na dalili zimeanza kuonekana. Mungu ameanza kufungua njia. Mungu ameanza kufungua njia. Mungu ameanza kufungua njia. Mungu ameanza kukukumbuka. Mungu ameanza kukukumbuka. Mungu ameapa kukukumbuka. Atawafinyilia maadui, watafinyiliwa na wafinyike na wakalie katika jina la Yesu. Nikubalie, nikubariki, na Mungu wetu wa mbinguni akukumbuke kwa njia kubwa katika Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Ukiguswa na mafuta unasema imeni ndani ndani, na unaanza maombi ya ndani ndani. Mawazo yako yaweke kwa Bwana, maana Mungu amekuhesabia katika wale watu atahesabu watoto wake. Amewahesabu kuwa watoto ambaye atawainua. Jina lako litakuwa jina litababaisha malaika. Wakitaja jina lako wanachukua baraka zote zinazomuhusu mwanadamu, wanakuelekeza katika jina la Yesu. Ninatambua huyu mtoto wako Mungu, wacha ijulikane wewe ni Bwana. Ukinena umeyanena, ukiyazungumza umeyazungumza, ukiyatenda umeyatenda. Atendewe na wewe katika jina la Yesu. Ninang'oa mapepo ya ufukara, mashetani ya uchanja, wote unayeleta uchawi, nguvu zote za giza zinaonyemelea, zinaotega mitego kwa miguu yao, wasifaulu kwa njia yoyote. Siku ya leo wacha ahesabike, wacha ahesabike katika wamama wa Biblia walioamini wakabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninajua wengi wao wamefunikiwa na shetani, amewafunikia, wanakufa kwa njia ya kutotambulika na kueleweka. Miaka yao inaenda, wanamalizika wakiwa na vipawa ndani ndani, vipawa vya ajabu vinaingia kaburini bila hata kufanya chochote. Lakini siku ya leo, kwa sababu ya huyu ndugu, ninamfunulia mbele zako ili awe wazi mbele zako, ukambariki wewe Mungu, ukamtetee wewe Mungu, ukakamate maadui zake, uwakalie malaika washughulike, wakalie.
Maadui katika jina la Yesu. I release power, baraka za Mungu zinaokata njia, zinaopeana kibali. Pokea kibali cha pesa, pokea kibali cha utawala pia. Tawala mioyo fulani, tumika kwa Mungu kwa jina la Yesu. Baba, ninajua neno lako linasema tusidharau mwanzo mdogo, nawe ukasema kwa wote wanaokuamini Bwana utawainua. Inua huyu ndugu mzee, inua huyu ndugu Bwana, muinue Mwokozi, muinue na umtetee. Kamata kila nguvu za giza, mapepo zote zilio na mapawa na zile zilio na miguu miwili, pepo zilio na miguu minne, katika jina la Yesu ikakamatwe, na ndugu huyu apone na apitie baraka zako, nyumba yake iwe na furaha, amani yako pitao akili za mwanadamu. Mtu tukiomba hiyo maombi, kanisa iwe imesimama, kanisa muwe mmesimama, kanisa muwe mmesimama. Maombi hayo haihitaji mtu ameketi, ni maombi ya uzito sana, ni maombi ya uzito sana, inahangaisha mapepo mapepo yanatafuta mahali waingie. Wakikupata umekaa na huna sababu, wanakuanga wamepata makao, lakini Bwana amekusaidia, nguvu za Mungu zimezidi. God bless you. God bless you. God bless you. Katika jina la Yesu nawapa mkono wa baraka za Bwana. God bless you. God bless you. Bwana wabariki sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye alikuwa hapa kanisani leo, tukae chini. Kaa chini. Mtu ambaye alikuwa hapa kanisani leo, hata kama utakuwa unasikia kufa, usikose kuja kanisa Sunday. Hata kama utaletwa na kitanda, hata kama utaletwa na nini, Sunday kuna stamp ya baraka zako. Sunday inayokuja. Ambia mwingine na mwingine, Sunday mimi sitakuwa hapa, yule atakuwa hapa, anaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hautaniona maana utanishangaa, utaniona baadaye, baada ya kutumika, maana naona nitakuwa nimeshikwa hivi kama kinga ya moto, na itakuwa nikitumika kama nyundo na kinga ya moto. Mahali panahitaji upanga nitabadilikanga kuwa upanga. Na Sunday utaniona baada ya ibada, ndio utaona ni Pastor Ngai. Sunday ukikosa kuja ni your risk. Shauri ya hiyo inaitangwa shauri ya mtu. Hiyo ndio siku unafaa kuja, hata kama una sabuni hujaoga, kuja. Hata kukiwa nini, na make sure umekuja mapema. Make sure umekuja mapema. Tuwekee hii nini ya sandaka hapa, tutoe sandaka. Sandaka hatuitishangi sababu ya tuna chakula. Tunaitishanga kwa sababu ni protocol ya ibada. Bwana asifiwe. Toa sandaka nzuri na usitoange na huzuni. Usitoange sandaka na huzuni, ni kama ni kitu. Yesu alisema mwenyewe, akasema jambo hili litatajwa mahali popote nitakatajwa. Na alitaja hivi kwa sababu ya mama fulani alitoa kaera kapesa kadogo zaidi, akasema itafanyangwa hivyo. Na katika hiyo hali wapatie bahasha sawa za fungu la 10. Wapatie bahasha hawa watu. Mimi wewe ukiangalia na kuona kanisa ya watu wachache, mimi naona kanisa ina watu mpaka wengine wamesimama na huko. Wewe waoni, wewe waoni. Naona watu wamesimama na huko na huko na huko na huko. Bwana asifiwe sana. Unaona kama nahubiri na huzuni. Mimi sina. Bwana asifiwe sana. Unaona nina huzuni bali hapana, hapana. Na sababu ninajua wale watu watakuwa matajiri, si ni hawa, si ni hawa. Kwani mtakuwa wanani? Mtakuwa wetu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ama ukipanuka utaenda. Bwana asifiwe. Ninahuzunika. Maana wengi wakipanuka nasema church yangu iko town. Town.
Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utaonana. Kaa hapa kanisani tuinuliwe na wewe. Yesu anabarikiwa na kukua na hekima na bado ako manjangwani. Bwana asifiwe. God bless you. Ushike hiyo sadaka yako hivi. Mimi niko na furaha ya ajabu. Mimi kitu nasikia, wewe achana nayo. Utaiona tukiendelea. Utaona msichana ameolewa, ukose kushtuka. Haya. Uone mwingine amebarikiwa na pesa, ukose kushtuka. Kwani unashtukanga lini? Utaona mtu amebarikiwa hapa, usituke kidogo. Uone mwingine amebarikiwa, usituka tushtuke. Uone mwingine ukanyange kiti, usituke kabisa. Bwana asifiwe sana. Huu ni wema undume maendete. Mwana sa William Kikami. Bwana asifiwe sana. Na mbona amusikii hiyo sauti ninaosikia? Nyinyi hamwezi sikia. Nitawatawanyia hiyo sauti baadaye naisikia hapa. Kanisa hili limekumbukwa. Kanisa hili limekumbukwa. Bwana asifiwe sana. Kanisa limekumbukwa. Na wakati huu ndio kanisa limekumbukwa. Afadhali wewe ulikuweko likikumbukwa. Bwana asifiwe sana. Bwana wabariki sana. Simama na hiyo sadaka yako. Hallelujah.
Adui zangu wameinuka, nijifiche wapi Baba? Watangatanga duniani kama simba watetemesha. Adui zangu wameinuka, nijifiche wapi Baba? Watangatanga duniani kama simba watetemesha. Maombi yangu Bwana, naomba unifiche,